Basi na yeye sasa.
Sasa ni focus na nini?
Na maisha yako na watoto.
Aje sasa, nitaanza aje?
Unajua Suzy, acha nikwambie tu kweli.
Nini?
Huwezi force kitu yenye haiko.
Ni sawa, ni sasa nitaanza wapi? Nitafanya nini?
Utaanza tu.
Aje?
I don't know, but utaanza tu. Wacha kufikiria sana. Jesus to this biashara. Tuambie ulimanage aje kudo all this guy. Nakwambia huyu msichana si ako na taste. Kai kanike gai. Kanika kwenda coffee date you and your girls, you chill. Huwezi ipata anywhere apart from kwa Suzy. Munione connection, you must promote this girl. Sasa Suzy, kuja utuambie why did you choose kuuza viatu and not mboga?
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Good morning, good afternoon, whatever time you are watching. Hapa ni kwa Suzy Vibes. Kama kawaida, vibes nazipeleka mpaka nyumbani. Si street tu. Whenever you see me, just know ni vibes tu tupu. And without further ado, maybe you're here unajiuliza, Suzy, kwani leo sanitization iko kwa nyumba? Maybe nafanya sanitization, maybe not. But mtokee kwa street. Ama nikuje, nitakuwa nakuja hapo kwa gate by the way. Nikiona wewe na mpoa, napita na nyinyi. Lazima hii pesa yangu lazima muibebe by force, by fire. It doesn't matter ni wapi. So guys, if you're new here, kindly hit the subscribe button, comment, share and you comment ndio at least ifikie many people as possible. Na leo siyuko kwa mtaa, siyuko kwa street, siyuko kwa ofisi. Niko na one of my bestie, my namesake. If you're new here, anaitwa Suzy. Suzy tulikuwa na yeye some few days ama weeks ago, tulimeet yeye and the husband kwa barabara. That's when niliweza kumjua. And after that tumekuwa so close, tuna vibe na yeye, tunaongea, and because of you guys that we are here to say thank you and to show you what we have achieved. Ndio usiseme mimi coin yangu hivi na hivi. Just know kama ulitoa 1 bob, 2 bob, 1,000 bob, just know uli gift mtu mwenye anafaa and someone mwenye najituma. So Suzy alinipigia akaniambia, Suzy, you know what, come and see what I have done. Usiseme oh nini nini, mimi am a hard working lady, mimi hujifanyia kazi ya mikono yangu because I have kids, I have to take good care of them, na siwezi taka watoto waanze kumiss baba yao. And that's why we are here. Suzy is on the board. Suzy, sasa nikwambie welcome ama tuambie welcome?
Nafaa kuambia welcome.
Thank you.
Yeah.
So Suzy alinirequest akaniambia, Suzy, come and see. Let me tell you, huyu ni mwanamke bomba. Mnasikianga bomba? Ndiye huyu hapa. So Suzy, niambie, I'm here. Kwanza wasalimie pale nyumbani. Wave up, tell, mwambie hello guys.
Hello guys, sasini, I hope mko poa, mko salama. Nawakaribisha hapa, mnatuona na tunawashukuru. Na muendelee hata kutazama Suzy Vibes, mna subscribe, mna like na mna comment na mna share.
Na wana share. Because lazima iende viral. East Africa mzima wajue kwa Suzy ni huku.
Ni huku.
So guys, Suzy alinipigia na akitoka kwa ile time tulitoka huko alituambia there are some few things angetaka kufanya 1 2 3. And let me tell you guys, mambo ni vulai, mambo ni mwecheche, mambo iko achievement zenye huyu msichana ameachieve. Wacha niwaambie, enyewe kuna watu wanakuanga na gift and hearts, ati akitouch hivi inakuwa gold. I can tell you for a fact that this lady, men mwenye mko hapo nje, imagine wewe vile ulifanya wewe ni sawa tu, but chenye ulifanya ulifanya vizuri, because Suzy right now ako na kazi yake. Si ni kweli Suzy?
Niko na kazi yangu.
Hebu ongelesha wale wenye walikusupport, mwenye alijinyima akasema mimi leo sitakula kanyama, leo tunakunywa ka strong tea, lazima nisimame na Suzy. Unaweza waambia aje?
Na
Waangalie, usiwaogope Suzy. Hao watu wako, kwa nini unawaogopa?
Siwezi ogopa.
Wafesi hivi, hawezi kukula.
Hawa ni watu wangu tena wa nguvu sana, na nawashukuru sana. Nawaambia wabarikiwe sana na nawashukuru sana sana Kwa sababu wamesimama na mimi. Nilikuwa mahali nimekufa moyo, nilikuwa nashindwa nitaanza wapi. Lakini naambia Mungu asanti na nawashukuru. Kwa maana walisimama na mimi wakati nilikuwa nimeishiwa na nguvu. Wakasimama na mimi na nawaambia asanti sana kwa chochote mtu alitoa, abarikiwe. Na Mungu anabariki, huwa anabariki mwenye anajitolea.
Amen. Ni kweli.
Na nasema asanti sana kwa sababu saa hii si vile nilikuwa na siko pale pale nilikuwa. Saa hii hata saa hii sikosi kitu ya kupea watoto. Saa hii naona niko afadhali. Nashukuru sana.
Wacha niwaambie, Suzy ni wale watu wakisema ni God manze, tunaona ni God manze. Nyinyi wenye muna tunaona mnanunua gari leo, mnafanya vitu kubwa kubwa, mnasema ni God manze. Show us your way. At least Suzy anaweza onyesha mimi nilianza hivi, right now ni God manze. Si ndio Suzy? So, hebu niambie, naona vitu mingi.
Kweli.
This house is so busy. Busy busy. Hii nyumba iko busy. Tuanze na wapi? Mimi nasikia tu niko excited. Jesse, tuanze wapi? Tuanze wapi? So last time tukimeet na Suzy and the kids, hii nyumba ilikuwa na baridi. Hawajahama bado, they are still on the same location, but nimeona at least amefix fix, hakuna baridi. But si mnaona huko hakukuwa hivi, at least ameweka vitu, hakuna ile baridi ilikuwa last time. Tunaenda tukiprogress one step at a time. Usiseme ati tuhame, tunahama lakini sio sahi. So last time tukitoka hapa, Suzy alikuwa analala chini together with the kids. And right now, hebu sema right now mtazamaji, right now Suzy anaweza kuwa na, unaona ukiambiwa good night you can sleep well. Suzy sahi hadi anaambia Suzy good night. Kitambo angeniambia good night cause najua hiyo night hata hakuna. Okay, night iko lakini good haiko, but right now kuna good and right. So Suzy,
Good night.
hebu tuambie. Mimi nasikia tu niropokwe. Spirit kiniambia Suzy ongea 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 ongea, lakini pole pole. Hii excitement nataka kwanza itulie kwanza, twende step one by step. Last time ulikuwa mnalala chini, si ni kweli? Mnalala chini bado?
Hapana. Hatulali chini. Nilinunua kitanda juu sasa huku kuna baridi. Ukilala chini watoto wanavuta baridi, kuna mahali baridi inaingilia. Sasa nikawanunulia kitanda at least hata wasivute baridi. Na hata waache kuona wanalala chini, hata wanashangaa kwani. Na walikuwa wamezoea kulala kwa kitanda.
Hey, mama kwa kitanda waanza kumisi yule dadi mbaya. Sasa watu, we want to show you the progress. Ndio ukiwa pale usikuwe na ile moyo ya kusema Just know that you are helping this lady. Suzy right now ako na kitanda. Suzy, kitanda iko wapi? Usituambie vitu hatuoni. Mimi sioni.
Kitanda iko, nitaonyesha.
Show them. Usifiche, hatuingii huko ndani. So Suzy aliweza kununua kitanda, as you can see, hadi pillowcase.
Kitanda ndio hii. Yeah.
Ndoto lazima zidigestiwe vizuri ndio zikuwe real. Zenye ni mzuri zikuwe real. So Suzy aliweza kununua kitanda. I have seen it, inakaa vizuri and so spacious. Wakila na watoto wake wawili. Hata kuna kumkuwekelea mwingine mguu, no. And then apart from kitanda, duvet akona, si nilimnunulia duvet, si akona pillowcase. Suzy akasema, you know what, watoto wangu, I must buy them. Can you guess? 1, 2, 3, 10. Can you guess? Sio Queen Cakes. Akawabuyia television. Suzy TV. Aliniambia mi Suzy hata sitaki smart TV. As long as nimeweka pale waone, hata kama ni Citizen. Wanapenda kuwatch show gani?
Wanapenda kuwatch Ayana.
Ayana ni nani?
Ayana huo inakuja saa 1:30.
Oh, wapi?
Citizen.
Oh.
Citizen.
Ish. Hey, sasa imagine watoto wana feel aje? Unajua alikuwa ameshtuka, tulikuwa tumezoea remote lakini huku.
Wanasikianga vizuri sana.
So Suzy aliweza kununua TV.
Niliwanunulia, wanafurahia sana, wananiambia cartoon. Sasa mchana wanaonanga cartoon.
Wow.
Jioni ikifika wanasema wanataka kuona Ayana.
Ayana.
Sasa huwa waboeki. Sasa hata siwezi kuwa na stress juu sasa wataenda kwa wenyewe. Unajua sasa watoto wanapenda kwenda kwa wenyewe, lakini sasa kuwa na ka TV wanaona kuna kitu wanaangalia wanafurahia.
Oh, walikuwa wanaenda kwa wenyewe. Wow, it's a good guy. Suzy, show me your ways, master. How are you manage kufanya vitu boom?
within a span of small time. Siri ni gani?
Siri ni unajua saa sijui nikwambie aje, lakini unajua sasa unaweza kuwa tu unakaa unasema haki Mungu, sasa mambo gani tu imenikuta hivi, lakini nikiweza pata tu kapesa, nikiweza pata tu nipata tu pesa hivi, tu pesa fulani naweza fanya hivi na hivi na hivi. Sasa ndio maana nikapata kenye mlinisaidia nayo, nikasema sitaharibu. Sasa watoto wanataka wakuwe wanaona kitu, at least hata wakitoka nje nasikia wanaambia watoto wengine tuliona hii, tuliona Baba Karobo, sijui tuliona cartoon sijui inaitwa nani. Wakiingia hapo wanaona wanalala mahali pazuri.
Wow. Aki, it's a good one. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Na tunakuambia Mungu azidi kukuambia milango. Lakini Suzy, tukiachana, uliniambia unaenda kufungua kibanda ya ulisema ya sukuma.
Kibanda ya sukuma.
So tulikuwa na sukuma. What happened? Sijaona hiyo kibanda.
Siku manage kuweka hiyo kibanda cause si kupata haraka mtu wa kutengeneza kibanda. Tena nikaona naweza, unajua kunaenda leo kunakuwa kuzuri, lakini hiyo kazi iko tu sawa, siwezi sema ni mbaya juu watu wanafanya. Sasa hii kibanda kesho niko soko, niko kutafuta sukuma, mara sijui nimeenda nini imeisha, nimeenda kutafuta, unaona mashughuli tena. Huyu mdogo sasa na yeye pia niko na yeye. Alafu hizi vitu pia kama matunda hivi, kama melon, hizi matunda kuwa na baridi, watu wanashindwa kukula. Alafu unaona ni kitu sasa, nyanya zikikaa unaona zinaanza kufinyika, sukuma inaweza chomwa na jua ianze kuturn yellow. Mi nikaona ile kitu mzuri ninunue viatu. Juu kiatu haiwezi haribika. Na hizi viatu ninabeba, naenda ninazimwaga kwa soko, makastoma tu juu kwa soko watu wanakuanga wengi, mtu anapita anaona kitu mzuri.
Pull up, Suzy, pole pole. Nakwambia tuko na wewe the whole day. Sukuma haukufungua? Kufungua.
Sikufungua.
Mwenye ako pale anasema nilijua hawezi fungua. Riswa. Sasa Suzy, sahi hii ni nyumba na bado ni duka.
Hii ni duka.
In roll of 1, of 2 and 3. Surprise! Hey, makofi. So Suzy alienda na akafungua biashara ya viatu. Right now as we talk, hii ndio kazi yenye Suzy anafanya. Na by the way ako na viatu. Nakwambia umrembo ako na taste. Huh? Toto na tu ukienda pale church watu wametulia. Sister, usiogope kwenda washroom. Huh? Neno kwanza inatulia, unapita. Haka nako ukiwa kwa kina ndoa anything can happen. You can run for your life. Aka kwa kina ndoa kako kazuri. And this one you are going for a dinner. Uko single pale unasema oh, sijaipata mtu mwenye anaweza nipeleka out. Sister, ni juu una hii kiatu by the way. Suzy ako nayo. Hii ni size number 38. So sister, kama uko single, for you to qualify to get a man you should get this one. Ka pink kanakaa poa, aka ka hot pink. And hii watu yaka kanakaa vizuri. Lakini sina mtoto anatoshana hivi. Aha, hii nayo ni ya kwa kina wapi? Hii ni kwa kina ndoa. Jesse akanika kwenda wapi? Kutembea ama kutega, kutafuta mtu.
Na pia kuna kabuti kengine yako hapo hivyo.
Kai, ona aka vile kanakaa smart. Aka naweza nitoshea. Hii ni size number.
Ijaandikwa hapo.
Hii nayo, hii ukienda Kempinski ni kazuri sana kakwenda kukunywa coffee. And then hii nayo inakaa smart. Hii ni weapon. Ukiwa kwa kina ndoa, unajua si lazima ukae na panga. This one can be a weapon. Si ndio kweli? So guys, Suzy hakufungua kibanda ya hakufungua kibanda ya nini?
Nasukuma.
Ya sukuma, alienda kufocus na mambo ya viatu. Suzy, I want you to introduce us to this biashara. Tuambie ulimanage aje kudo all this guy. Nakwambia huyu msichana si ako na taste. Kai kanike gai. Kanika kwenda coffee date, you and your girls, you chill. Huwezi ipata anywhere apart from kwa Suzy. Munione connection, you must promote this girl. Sasa Suzy, kuja utuambie, why did you choose kuuza viatu and not mboga?
Ni choose kuuza viatu cause hii kiatu haiwezi haribika.
Aha, haiwezi haribika, si kama mboga.
Na ikiharibika ni kupata vumbi.
Aha.
Naiosha.
Unaiosha and it's easier to clean.
Napanguza panguza.
Si ni kweli? Sasa hii bale ni bale ama ulienda ukachukua moja moja, Suzy?
Nchukua na bale.
Ulichukua na bale? Wanakuzia ngapi ama walikugonga?
Hapana.
Uliuziwa ngapi?
Nilikuwa wananiuzia 5000, nikabagain, nikauziwa 4500.
Mkikuyu. 4500. So bale mzima umeuza, okay, umemanage kuuza bale ama sasa ndio umeanza?
Eh. Hii ni beli ya pili. Zinanunuliwa juu hii ni beli ya pili.
Hii ni bale ya pili. Ah, congratulations. Nawambianga Suzy wanakuanga na akili na wamebarikiwa. So my fellow Susans, I know time bado haijafika, but ikifika mwangaza itakuwa kama hii ya Suzy, si ni ukweli? Sasa Suzy,
Unaona kama hii
sasa mimi niko na mguu kubwa guy. So kwani haupendi watu wenye tuko na miguu refu? Hii haiwezi nitoshea. Uko na size 39.
Nadhani ni beli yenye nilienda nikapata.
Hii bale ni tudogo.
Saa.
Mbona hujachukua hata watu wakubwa?
Juu ya kwanza yenye nilipata ilikuwa na viatu za watoto. Sasa yenye nimeendea nayo ni ya watu wazima, lakini sijapata bado ya namba kubwa.
Oh. Oh, unauza mpaka za watoto? Haya.
Kuna kama hizi huwa wananunua za kuvaa na tracksuit.
Oh, ona kabile kanakaa smart. Nako kivaa na nini?
Nunua za kuvaa na tracksuit.
Tracksuit. Ona vile kanakaa smart.
So no.
So guys, huyu ni partner wa huyu. Nakaa poa.
Huyu ni partner wake.
Ona ni vile zina, hii ni kama how much sasa?
Hiyo ni 3 so.
350. 3 so ama 300.
300.
Na kama haka ni pesa ngapi?
Pia ko ni 300.
300. Na hii yenye nimeshika ya kwenda 500.
Hiyo ni ya 5.
Na hii boot
Hiyo pia ni ya 500.
500.
Hii ni ya 2. Zinaenda na nini?
200. Hii ni size 39. Hii ni 200. Mimi ikinitoshea nabeba Suzy. Lakini hii ni ya single. Si nitaishi single jamii, nitajifunga. Nipe heels.
Na kuna kama haka kakwenda wedding.
Guys, so my guys, mwenye nafanya wedding very soon, I can gift you kama unavaa namba 36. Hii ni pesa ngapi?
Hiyo ni punch.
Ona vile kanakaa smart. Kama uko na ndoto ya kuolewa, kufanya wedding, unaweza iweka hii kwa nyumba yako. Mzee atakuja baadaye. Mtu anawezanga by the way kujipanga pole pole. So hii ni punch. Suzy na mwisho, bei ya mwisho. So we can see you have a good variety na uko na taste.
Hizi ni za tracksuit.
Tracksuit ako ni pesa ngapi?
Haka ni so mbili.
Ay, Suzy hata uuzi expensive kwa nini? Hizi viatu vile hizi usiuze, hii za 300 inakaa poa. Isu. Wow, you can see. Ona aka. Oneni aka jamani. Sasa hapo unavaa aje? Okay, kanarudi hivi wow. Aka ni namba. Sasa hapo unajuanga aje juu kameandikwa 1.5. Hii namba 36.
Hapo nadhani ni 36, 37, juu ni 35.
Oh. Wow. So Suzy nikikuangalia una deal, una focus sana na bale.
35.
Hii bale ni kama ulipata size kama mguu kadogo. Na si unaona umix mpaka hizo kubwa ama hizi kumixia kwa soko.
Haizi mix sasa, itabidi saa next time nitafanya bidii nipate, nikiendea hiyo beli ingine, nita make sure nimetafuta namba kubwa. Namba 40, 41.
Mimi Suzy sasa, can you focus now nibaie heels? 'Cause I want to change my wardrobe, my shoe rack. Nivae to heels na to dress. Mwacha kushinda ameniambia nisivae trouser sana. Haka kana nakamezea ni vile tu. Sasa haka ni namba. Haka ni pesa ngapi Su?
Ako.
30. Tulikuwa umeniambia ni punch ama ni 400?
Hiyo naweza kuuza na 400.
Ah, mimi sitaki kufinyilia by the way. Suzy, siwezi taka kuni.
Hapana.
Wewe mimi sitaki urudi kwa ndoa kwa saa hii. So we can see that this lady ana progress vizuri. Na juu nimeona wewe ni msichana unajituma vizuri. Ah, ya. Eish, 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 eish. Maybe uko pale. Ona ni yaka kiatu. So you just surprise your mom. Ona vile kanakaa poa. Mama yako akienda pale mbele kwaya, Akae hapo mbele. It looks good. Ona. Haka ni pesa ngapi?
Ako ni punch 500.
Ni punch. Hey, Suzy uza 700 wewe. Hii kiatu inakaa smart. Ama nijinuuzia kwa nyumba. So Suzy, unauzianga kwa nyumba ama unauzianga wapi? Hebu tell me.
Napelekanga soko na kuna mahali naenda naziekanga, watu wanakuja wananunua, lakini pia kuna customer huwa niko na customers wa nyumba huwa wanakuja wananunulia tu kwa nyumba. Watu sasa wenye washajua wa kijiji wanakujenga tu kwa nyumba.
Kwa nyumba na wananunua?
Wananunua.
Wow, aki you have a very supportive. Watu wa kijiji, by the way, wenye watawatch hii video, mkuja hapa kwa Suzy mpromote. Lazima mpaka atafungua hata kama ni kibanda. Unaona yenyewe inatengenezango inawekwa gunia, alafu unaekelea viatu hapo juu. Nataka uende you do the survey uniambie ni pesa ngapi.
Sawa.
Tuache kuzia viatu kwa nyumba. Wewe zinakuja zinalala huku, wenye wananunua huku unanunua kwa soko. We want to see you grow.
Ni kweli.
And since nimeona uko na small sizes, umesema bale ulibagini uko 4500. Me, I will buy you bale ya size kubwa. One bale ya 4500. Ni sawa?
Kweli.
Itakuboost ama?
Itani boost. Juu nikipiga mix, juu kuna watu wenye wanakuja wanajipima, mtu alikuwa tu na haja kabisa kununua hata pea mbili ama tatu, mtu anakosa.
Nataka Anakosa. Ni wao watu wenye wako na mguu. Utaenda soko lini?
Soko huwa naenda Sundays. Saa nikiweza pata pesa naweza enda Sunday.
Utaenda. Na kuwekea saa hii, si kesho.
Nitaenda.
Saa hii Sunday uende. Mi nataka next time nikikuja Suzy, nikuje na viatu, nikutoka na viatu ngapi? Tatu. Na bado nibaie girlfriend ya Jesse mwenye atakuja, mwenye ako pale njiani. Jesse, you should tell us ni size gani nitakupromote,
Atatu.
nitakubuyia hata wewe uweke kwa nyumba.
Ndo akuje haraka.
Utakuja tu Unajua wanaume wanakuanga, mimi nitaona dem mwenye ako na hii size ya kiatu. Wanakuanga wakijua by the way. Hii nayo si ndoto. Kanakaa vizuri and we are so happy. We pray and we hope God will continue blessing you, blessing the work of your hands.
Amen.
And milango izidi kufunguka.
Amen.
So I want you to say thank you to these people wenye alitoa 100 bob, whatever amount yenye alitoa, hiyo ni sadaka ulitolea Mungu na ukatolea Suzy.
Na hata hapa sikukumbuka Suzy, sikuwa na simu.
Hey, Suzy, show us your way. Ulinunua mpaka simu. Mama, si unajipanga?
Lazima nijipange juu sasa kuna mtu mwenye ako pale ako maybe na pesa akaniambia nisaidie, ananiambia nisaidie simu, nikipata pesa nitakupigia nikujie kiatu kwa nyumba. Sasa maneiba. Sasa simu yenye nilikuwa nayo sasa hata napigiwa sipatikani.
Okay.
Sasa ikabidi ninunue kasimu nikauziwa na rafiki yangu, hata kama ni second hand inanisaidia.
Inakusaidia. But ni mtu unajua mwenye alikuuzia?
Namjua.
Sitaki kusikia umepelekwa nini. So If tuseme mimi ninunue na M-Pesa, payment yako unalipa na M-Pesa ama ni send money ama ni buy goods?
Mtu mwenye anajua. Kwa sasa ni send money.
Sasa fanya hivi Suzy, open na lipa na pochi, watu watumia huko. Wasi send money. Okay, si ati na blame. Wengine mtu anaweza kuwa na roho tu ya wivu akuja nunua reverse. Tengeneza pochi ama
Kweli. Lipa na pochi
ni ama buy goods. Si ndio? We want, this is a brand. Before tukuje tuiite Suzy wa Vibes. Zinaitwa the same na mimi. So guys, we are so happy and Mungu azidi kuwabariki. Whatever you are sending, just know huyu msichana ako so appreciative na anajituma. Tunataka kuona amefungua duka na duka nayo atafungua. Imagine kama mtu amemanage kufanya hizi 1 2 3 4 5 within a span of those few days. So wenye wamekuwa akinisupport ambia hii ni ya Suzy, just know inafikanga na tunafanya kazi, huduma yenye tulitumwa tukuje tu tufanye. So Mungu abariki kazi yako Susan. May God continue doing good. May the work of your hands ikuwe prosperity fruits. Jasho yako ikuwe tunakupea. Si ni kweli?
Ni kweli.
Hii kazi tutaiombea na Mungu atazidi kutenda mema na utafungua mpaka branch nyingine. Ujipate Suzy hata ushaanza kutoka kwa kuuza moja moja unauza na bill.
Ni kweli.
Si ni ukweli? You start from somewhere, uende ukipanda, ukipanda, and we say thank you until next time. Waambie bye bye.
Bye bye. Na tunawapenda sana.
Tunawapenda pia.
Muendelee kutuwatch.
Hapo sasa.
Na pia tupromote hapa.
You should come and promote this lady. By the way, okay, for now kuna size ndogo but nimemwambia nambuyia bale ya size kubwa. So kama uko pale unataka kuingia kwa ndoa, nimeonyesha variety ya kuingia kwa kina ndoa, kama ni kudate, kama ni single, variety tuko nazo zote. Ni sawa? Ama ni aje?
Ni kweli Suzy.
Sawa.
Love, love, you show me I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.